And gentlemen, najua watu wamejiulizaga what actually always happen behind the bars after wewe umeshikwa ama umekuwa abducted with these people calling themselves the police officers. Well, najua mmejiulizaga mbona watu hata wakitoka huko ndani, what they always speak with what they used to do inakuwa totally different. A good example is none other than Billy Mwangi na none other than Bull Kibet. Bull Kibet was this guy who came up with this narrative Asongo. Immediately aliachiliwa kutoka huko ndani, bro, the guy was totally speaking a total different thing with what we used to hear him speaking. Ladies and gentlemen, why are these people always speaking this narrative? This is what we are going to measure on our today's political analysis, speaking and referring to none other than George Natembeya, who speak and said what these people always go through, the kind of trauma, what these people going through, giving an example of none other than Albert Ojwang, ladies and gentlemen. But before I deep dive into this video, kindly take a second or two to like this video, comment with where you're watching us from, and most importantly, just subscribe to our YouTube channel. And if by any chance you're watching us from a different platform, kindly head over to YouTube, search for Creative Silas TV if politics, war, and documentaries is all you are passionate about. Ladies and gentlemen, this is none other than George Natembeya speaking on Sunday in a church service. Tutaenda na yeye tukianalyze, tunaenda na yeye tukianalyze. Well, ndo hiyo.
Yule kijana ambaye aliuawa juzi anaitwa Ojwang, Albert Ojwang. Albert Ojwang amekufa katika mikono ya serikali, maana walimtoa nyumbani kwa wazazi wake na kwa bibi yake akikuwa mtu mhai, lakini amefika kule anarudishwa nyumbani akiwa amekufa. Sababu ni kwamba
Unasikia, alitoka huko akarudisha nyumbani kama amekufa, being that ye at least alipatwa na alirudishwa. Just imagine the kind of bodies that we always find in Karura Forest. Achana, leave Karura Forest alone. Just imagine zile zenye zilipatikana River Yala. In fact, even some families to date are still looking for their kins. Talking of the guy mwenye alipotea Nakuru, hata saizi familia yake haijui, hawajuagi ako wapi, na being that Maksanse ndio ni watu walimshika. So ladies and gentlemen, let's
alikuwa ameandika some post kwa social media who senior government officials. Again, freedom of expression. Now what I want to say here,
Wait, si ati hao watu hawajuagi ati kuongea kwa online ati ni freedom of expression. So unasikia Natembeya hapa akisema aje? He was just trying to air ama ku continue na hiyo his freedom of expression, na that is the main reason why he was unalive, which means that hata si tukiongea hapa, si ati William Samoei Ruto na all those INS, they does not know that we are just doing freedom of expression, we are expressing ourselves. Hata kama some people always make some derogatory remarks, but they understand and they know very well that what we always do is just trying to do what so far called freedom of expression, si ndio? Haya, let's continue. So which means that huyu jamaa ashajitoa kwa ile kitu ati tuna harass mtu online.
Ni hiki. Mimi nimekuwa kwa serikali na mara nyingi watu wanataka kukupunish but they've got no evidence. So what they do, watakuwa kule korokoroni.
Wait, wait, umesikia hapo anasema these people want to punish you, but being that walishasema huko nyuma ati you have freedom of expression, they got no evidence to punish you, so which means they cannot arrest you. Juu akupeleka court of law, hakuna kitu yenye atakucharge nayo, being that uko innocent, unaona? So I just want to tell this one was among the key police officers, which means that he understood what always happens behind the tents and why hata watu wenye walikuwa wanapotea huko River Yala, akina Matiang'i, could have not speak about it, being that this thing is always well orchestrated. You come arrest here, the human rights watakuwa na way, because every person has a right to a freedom of expression. You can express yourself in any means that you want. Sijasema ati tukue derogatory and to make some remarks zenye zinaweza hit mtu personally ama kutouch familia yake. Juu ukitouch familia yake, unaweza fanyiwa ile kitu yenye ule blogger alifanyiwa huko. Unaweza fanyiwa ile kitu yenye ule blogger alifanyiwa Mombasa. You remember the blogger who was just sodomized in Mombasa for just trying to publish something bad about the county governor for Mombasa, Abdul Abdukir. Unaona? Unakumbuka ule jamaa? Wait, let's continue.
Alafu wakuitie watu wanasema they are fellow suspects. They bring you wale watu ambao wanaitwa hardcore criminals, alafu mnafungiwa pale ndani the whole night.
Umesikia jamaa hapo anasema ati they bring you the hardcore goons. Well, according to John Makwena, the police constable who was just arrested immediately after the unaliving of none other than Albert Ojwang, alisema he was paid ili alipe goons waingie kwa ile OC, then after kupay those goons kuingia hiyo hospitali, alisema alipewa 2000 ili atafute watu wapo ndani watorture huyo mtu, si ndio? Which means that what this guy is saying ni basically that what they always do, because ule jamaa alisema the same thing, ati alipewa pesa alipe wale watu yenye alifanya. So ni kuonyesha this statement ni ukweli. So umejiuliza mbona, why should these people pay for goons waingie ili waingie hapo wakutorture? These guys, by the way, I don't know. Huh? Let's continue with the video.
Alafu mnafungiwa pale ndani the whole night.
The whole night, a person who is paid to torture you. Na how, human life kitu ka 3 minutes unaweza piga mtu mpaka kofi. Just imagine uko na mtu hapo the whole night ndani ya cell, atakufanyia nini? Na in this case jamaa amelipwa, amevuta bangi na amelewa. Hmm? Kesho leo utaamka kesho kweli? Let's continue.
I'm not saying that's what happened to Ojwang. But wakati nilikuwa county commissioner kule Narok, kulikuwa na mjumbe mmoja
Sikia, he's also admitting that alikuwa county commissioner Narok, which means that these guys always know what always happens behind the curtains. Huh? Umesikia kitu jamaa ameplan. No, being that size ya opposition, he can now speak. I can remember when Raila Amolo Odinga was Raila Amolo Odinga of his prime, the way alikuwa aki-echo na akipreach the message of hope to Kenyans is the same thing that these people right now wanafanya. Yani wanajaribu kutupea hopes, ladies and gentlemen. So seeing people like Natembeya right now ndio wanakuja direct kutuambia what always happen behind the bars, mtu akiabductiwa, yani the kind of what they always face behind the curtains, kupigwa, kuassaultiwa. I think that the government na Kenya and the Kenya police, these people ni kama ni mabeast. I don't see, and this is why the rivalry between police officers and normal mwananchi haiwezi ishaga. Just imagine wewe ndio umechukuliwa hivyo, your brother or sister ndio ni guy mwenye these people wameabduct na wanataka kufanya hivyo. Let's continue with the video. Tunataka kusikia, because in this video anasema he saved a police officer, he saved a member of parliament who was almost unalive, no? Just because of making some derogatory words to some key official in 254. But mi kusema kweli, hiyo statement yake ni kama alikuwa anajidefend while attacking. Let's tusikie.
Ngeno. Ngeno alikuwa anasumbua sana. Tukitoa watu kwa Mau anakuja analeta fujo. Siku moja akaja akapata askari wameweka roadblock kwa barabara, those spikes. Alikuwa na MCA mmoja kutoka Narok South anaitwa Langat.
Ladies and gentlemen, umesikia ati jamaa alikuwa anasumbua. Anasumbua aje na the Mau Forest ni place yenye hao watu wangefaa kuishi huko ndani. Yeah, I just want to listen to this guy. Yani, no, not that this guy's statement are not remarkable, but I just want you to get to have a deeper understanding and a deep look on these things in holistic nature. Unaona, jamaa alikuwa anakuja, the guy was echoing the voice of people. Anakuja anasema, "Bana, this is our land. Mbona mnataka kutufukuza?" Because you recently saw kitu ilifanyika Narok when the people were being shot, almost 10 people lost their life just because of a land yenye ilikuwa inasemekana at none other than President William Samoei Ruto was the guy who occupied that land. Here's the twist. Here's another case. None other than huyu Natembeya is saying huyo the MP alikuwa anasumbua, which means that au alikuwa anasumbua aje ama jamaa alikuwa was just trying to fight for right of people who elected him to parliament. Aya, hiyo kando. Let's just continue and listen to this speech.
Cash bail, asilala hapa, aende, kama utamhitaji atakuja. Jamaa akakataa, akasema hii mambo iko mikono ya wakubwa. So kufikia saa 1 jioni na nusu giza, mimi naambiwa na askari mmoja hapo ati kwamba ati kuna watu wameletwa usiku wanataka kufungwa pamoja na huyu mheshimiwa na wamfanyia mambo mabaya sana. They were going to sodomize him.
Wameleta jamaa ati anafika.
Wait. Umesikia hiyo kweli? Kuna watu wamekuja kufungwa na huyu mheshimiwa and they are saying that hiyo room yenye mheshimiwa ako ndani is the same room yenye wanataka walale huko ndani. Ladies and gentlemen, huh? Who does that? Huh? Umearestiwa. What audacity do you have ya kuongea na polisi umwambie wacheki, mimi ile room ndio nataka, pale yule jamaa wako ndio nataka, until hao watu wanakuweka huko ndani. I think that Kenya, the poor people ni venye hawana voice. Yani not even the poor juu in this case huyu MP, yani the powerful and political class, ile class ya juu wako na voice ingine na the kind of yani the life is not balanced, and in fact our constitution is like useless because these big powerful politicians ni kama hawafuati constitution ya Kenya. Just imagine that is a police officer anasema anaambiwa ati wamekuja hapo ndani, wametumwa kutoka juu ati wafungwe na huyo mtu kwa room. Ladies and gentlemen, what do you think are those one? Huh? I think that what always happens behind the bars si ile kitu yenye ni kitu unaweza ona by attacking these politicians wako unafaa kuwa keen because what you can go through, huh? Ni ile kitu mbaya sana. If this one is Natembeya and anaongea hivi, which means that it's just disclosing what always happens behind the bars. Just imagine that huyo MP, huh? Angekuwa ni mtu mwenye anatembea anamjua, ama angekuwa na huyo relative wa the OCS mwenye alipigwa simu hapo ndani, what do you think huyu jamaa ange pass through? Kusikia hii imebidi nimekumbuka huko nyuma when the son of former Attorney General, none other than Justin Muturi, was abducted with these people. Ulisikia watu walipigia, hakupigia, alipigia first of all alipigia police IG, police IG akamdirect apigie president, from president ndio mtoto wake akaachilia. Ladies and gentlemen, just imagine a son of a poor man, a son of anyone who does not have any connection in this country, ndio ni jamaa amefall kwa trap ya hao watu. I think that Kenya hatuna balance ile ya, we don't have any political balance in 25 na tunafaa kuwa keen just to make sure that our political future, yani Kenya hata kama tunasema tu kuna freedom of speech, freedom of expression, that we are in a democratic Kenya, sioni kama democracy is well served in this country. I think that these politicians and these goons are the people who we need to speak about. Na yani tunafaa kuongelea these politicians na tuambie wacheki kitu mnafanya si kitu mzuri, because just imagine that kama una connection this is a member of parliament ndiye anataka kupasuliwa, anataka kufanyiwa hivyo vibaya. Just imagine aingekuwa member of parliament, ingekuwa your brother ama your sister hapo nyumbani ama mtoto wa mwalimu ama daktari mwingine, ungefanyiwa nini? And you guys let me know your own thoughts pertaining the speech of none other than George Natembeya after he exposed what always goes behind the curtains kwa hizi makanisa. At last, I was your host Silas. Till next video. Bye bye.